Ndoa haianzii kanisani, ndoa inaanzia nyumbani.
Hapo umetuchanganya kidogo.
Yeah, lazima niwachanganye.
Hapo nayo.
Tell you, ndoa nyingi sahi ndani ya kanisa zinayumba, zinasheki, mpaka watu wa kanisa wanauliza, mbona wale watu wako nje wanaendelea vizuri kwa ndoa na ule mama ni bwana yake ni mlevi na sisi sote tumeokoka tunateseka? Ni kwa sababu msingi, Bible inasema misingi ikiharibika, wenye haki wataenda wapi? Sita.
Yes.
Alalaye na kahaba hufanyika mwili moja na kahaba, kumaanisha ukilala na kahaba unanunua roho ya ukahaba inakuingia.
Wewe umeenda umenunua roho.
Umenunua hiyo roho imekuingia, maana mumekuwa mwili moja, wewe na yeye nyote ni makahaba. Ukioa dada ambaye ametoka kwa madhabahu ya Night Runners na umepeana huko ng'ombe 4, umepeana mbuzi 3, umepeana ng'ombe 10,000 na ukawapikia chakula, ndugu, umetia nguvu kwa ile madhabahu.
Sijaelewa. Eh. Yes. Eh. Yes. Eh.
Kwa hivyo atakapokuja, roho ya hiyo madhabahu itakuja na nguvu nyingi, kwa sababu tayari umeitolea sadaka.
Wengi sana.
Watu wangapi ndoa zao hata leo tunaongea, anasema nitafunga vilango kesho nitoke.
Wengine wana sign.
Hata wengine wanasign divorce. Mwingine anasema ni kama si watoto. Kuna watu sahi wanaishi kwa ndoa kwa sababu ya watoto. Kama si watoto, kama si watoto ningekuwa nimeenda.
Eh. Eh.
Nitapeleka wapi mwanamke akiwa mchawi?
Watoto. Yes.
Kizazi chake, uchawi wake utaendelea. So ndio maana unaona dada ameenda, mamake amefuga nyoka, amemsambazia, amempatia katoto urithi, amempatia madhabahu, gift, aende nayo huko kwako, ili na wewe ndugu uwe controlled na ile madhabahu.
Yeah. Ka gift. Enda na hii.
Hata kabla mjaoana mkafanya tendo la ndoa, my brother, my sister, ile madhabahu ya kwao aliyotoa kwa yule msichana aliyotoa kwa yule ndugu inaishi ndani yake, maana walipolala pamoja walifanyika mwili mmoja.
Yes.
Kama yule kijana ni mwabudu wa sanamu, ile uabudu wa sanamu na madhabahu hiyo ilihamia ndani ya huyo. 14. Kwa nini? Alideal na the past.
Yes.
Ukitaka kuoa huyu mtu ni handsome, sawa, nakupenda, ni beautiful na figa zote sawa, lakini deal na madhabahu ya kwao kwanza.
Kwanza. Ah.
Usipo deal na hiyo madhabahu, ndugu, huyo yeye si huyo yeye umeoa peke yake. Wakati ataingia na kikapu, ameingia na madhabahu na yeye mwenyewe. Na ni wakati watu wanaoana, madhabahu ya kina yule dada na madhabahu ya kina huyu ndugu yanakuwa pia yanaoana, kwa sababu ndoa zote zinafanyiwangwa sherehe, na zinapofanywa sherehe ni kukaribisha yule dada.
Yes. Yeah. Kweli.
Kwa hivyo unakaribisha dada na roho ya kutoka kwao, na tunakaribisha ndugu na roho ya kutoka kwao.
Eish. Wow.
Kwa hivyo madhabahu hiyo mbili inakuja pamoja, inaanza kazi. Kwa hivyo wakati mnaoana, msipochukua nafasi ya kupambana na hiyo roho na kuvunja ile madhabahu, basi ndoa yenu watu watakuwa wanashangaa, na vile alivyo mrembo hivi, mbona ndoa ikaisha?
Yes. Yes. Yeah. Imagine.
Na vile alivyo handsome, na vile anavyoenda kwa kanisa, vile anaimbanga.
Shida iko wapi? Hello good people and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we are lucky because we have Apostle who was here last time and he talked about so many things. Na mlimpenda sana, mkapenda show yake na mkani request KG kama anaweza rudi tunaweza furahia sana. Make sure anarudi, anarudi, anarudi. Na wakati nilimrequest because pia ni mtu ako busy katika mambo ya Mungu, nikamwambia mtumishi, watu wanakuhitaji, akasema KG nitakuwa pale. So nafurahia sana ameweza kuja and I believe you are going to learn from this one because ni vitu ambazo zinakufanyikia wewe bila kujua, ni vitu ambazo zinatufanyikia huko nje bila kujua. So without wasting so much time, let's listen from our guest. Apostle, how are you sir?
Yes, I'm fine.
Uko mzima?
Niko mzima nashukuru.
Yes.
Mambo iko sawa.
Karibu sana kwa show.
Asante.
Nimefurahia kurudi kwako, maana hawa watu ndio walisema urudi.
Yeah. Ni kweli.
Uliona comments?
Niliona na ndio maana nimetii.
Okay.
Maana kazi yangu ni kazi ya huduma, na kazi ya huduma ni kuhudumia watu.
Yeah.
Hiyo ndio kazi ya Mungu ametupatia.
Na ukaniambia KG, Mungu amenipea something else.
Yes, yeah.
Ningependa share na wao.
Kabisa.
So bila kupoteza wakati, tusiweke sana. Introduce, then after there you pray, tunaanza show yetu.
Yes. Asante. Yeah, mimi ninaitwa Apostle Ben Liyove Favor.
Yeah.
Ninahubiri kanisa la PAG pale Dandora Phase 5 karibu na police post hapo hapo Sharp Corner.
Yes.
Hapo ndipo ninahubiri Napatikana hapo anytime ukinitafuta, especially Friday, Saturdays na Sunday ninapatikana hapo.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo nimeshukuru sana wale ambao wamerequest nikuje, nimekuja na ninataka niombe, alafu tuende kwa topic ambayo Bwana ameweka kwa moyo wangu, ambayo watu wengi ninajua wanaipitia na wengine wanaipitia either kwa kujua ama kwa kutojua.
Yeah. Yes.
So saa hizi leo hii wanaweza kuisikia wakati ambapo nitaiweka tu, watu wengine tukiendelea watajua, ah, kumbe hii inanikula ni kitu fulani.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa hivyo ningependa tu tuombe alafu tuendelee.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo. Wanao Bwana wako tayari kusikiliza mafundisho haya na ufunuo huu kwa ajili ya maisha yao. Baba, unanitumia kama vessel ili kwamba nifunue siri ambaye inafunga maisha yao na kuwachafua na kuwaharibia life yao.
Yes.
Na wakati unafunua hii siri, wewe ni Mungu ambaye uko na suluhisho.
Yes.
Wafunulie siri na pia uwape suluhisho, kwa sababu wewe ni Mungu.
Yes.
Kwa pendo la Kristo tunaomba na pia tunashukuru.
Amen.
Amen. Bwana KG, leo ninataka kuzungumza kwa kitu ambacho kimesumbua watu wengi na wengine hawajawahi jua hiyo ndio kitu inakula maisha yao.
Yeah.
Nataka kuzungumza kwa topic ambayo inasema ni kitu gani ama ni mambo gani ambayo yanafanyikia mtu wakati ambapo unaoa ama unaolewa kwa family ambayo iko na madhabahu fulani, aidha madhabahu ya kiuchawi, aidha madhabahu ya magonjwa, aidha madhabahu ya visirani, ama aidha madhabahu ya kutoendelea.
Okay. Okay. Yes. Aha. Yeah. Okay.
Ni kitu gani kitakufanyikia wakati unaoa kwa family iliyo na madhabahu mabaya?
Yes.
Kwa ufupi, madhabahu mabaya, aidha madhabahu ya uchawi, anything negative.
Yeah. Yes.
Ukiolewa kwa family hiyo ama ukioa kutoka kwa hiyo family, ni kitu gani kitakacho kufanyikia?
Yes. Yes. Itakufanyikia. Yeah.
Kitu ya kwanza ujue, kulingana na setup ya Mungu kwa Genesis chapter 2 verse 24, kwa setup ya Mungu ni kwamba inasema naye mwanaume atawacha wazazi wake, ataacha baba na mama, na atakutana na mkewe, nao wawili watafanyika mwili mmoja.
Yes. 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 Mmoja.
Kwa hivyo ujue kitu ya kwanza ni kwamba huyu atawacha baba na awache mama, alafu atakuja akutanike na huyu mwingine, alafu watakuwa mwili mmoja.
Yes.
Na mwili mmoja inakujaje? Mwili mmoja inakuja wakati ambapo unaoa dada fulani ama unaolewa na ndugu fulani, wakati kunakuwa na ile intimacy, wakati mnalala pamoja, hiyo ndio inakuwa covenant ya kuwaweka mnakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja inamaanisha huyu mtu kama ako na dawa ya visirani, damu ya visirani, na wewe uko na damu ya uchawi, basi zile damu ya visirani na uchawi zinachanganyika, alafu zinakuwa kitu kimoja.
Zinakuwa kitu kimoja.
So mnakuwa na damu inaitwa uchawi visirani.
What? Hey. Tuja vizuri.
Uchawi visirani, maana mumekuja pamoja.
Hiyo sijaisikia.
Ama huyu ako na roho, ako na damu ya ukatili, na huyu ako na damu ya chuki.
Aha. Yeah.
Wanapokuja pamoja wakioana, wanakuwa mwili mmoja. Kampuni inaitwa Ukatili Chuki,
Maana mmekuja pamoja.
maana mumekuja pamoja.
Yes.
Na KG, watu wengi wakishaoana, hata si wengi, 100% watu wakishaoana, wakikaa pamoja kwa muda fulani, unakuta wanaanza kufanana.
Kabisa.
Abrahamu alienda kwa Abimeleki, alienda na Sara.
Yeah.
Walipofika kwa Abimeleki, Abimeleki akaangalia Sara akamtamani, akataka amchukue. Lakini Abrahamu akaangalia macho ya Abimeleki akaona huyu ametamani mke wangu, na nikisema ni mke wangu kwa maana ni mfalme na amemtaka, ataniua aninyang'anye. So Abimeleki akauliza Abrahamu, huyu ni nani? Abrahamu akanamwambia, this is my sister, huyu ni dada yangu.
Hii ni kujiondoa.
Na Abimeleki alikubali. Kwa nini? Wakati Abrahamu walioana na Sara, baada ya muda, baada ya kukaa pamoja, baada ya ile intimacy, walianza kufanana. So Abimeleki akiangalia, aliona kweli wanafanana, ni dada yake.
Yeah.
So hiyo inakupatia indicator kwamba wawili watakapooana wanakuwa mwili mmoja after intimacy, na wote baada ya muda unakuta wamefanana.
Yeah.
Hiyo ni kumaanisha kama sura imefanana, ndugu yangu, tabia, madhabahu, uchawi, Chuki, umaskini zimefanana,
Imekuwa kitu kimoja.
zimekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo hao watu wataishi wakiwa kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba watu lazima wawe very careful wakati wa kuoa. Maana KG, watu wengi wanaoa figa,
Itafika.
watu wengi wanaoa sura.
Aha.
Nasikiaga handsome, tall, short, sijui beautiful, brown, chocolate, sawa. Ni vizuri wakati unaoa uoe kitu kitakachopendeza macho yako.
Yeah.
Lakini kando na hiyo, sio tu hii unaoa ya nje. Kile kitu kilicho ndani yake ndio kikubwa kuliko kile unaona.
Wow.
So watu wengi ataoa, ameoa nje, outside appearance, lakini akasahau ya ndani.
Yes.
Nikurudishe nyuma.
Rudisha.
In our traditional culture, hata wakati Abrahamu alitaka Isaka aoe,
Yes.
kule kwa nchi ile alikuwa ameenda kubarikiwa, aliita wazee akawaambia, kijana yangu Isaka nimeona amefika umri wa kuoa, lakini sijakubali aoe kwa nchi hii. Maana Abrahamu alikuwa ametazama hiyo nchi akaona kijana yangu akioa hapa tumeharibika.
Yeah.
Akawaambia, rudini kule tulitoka, mkaangalie jamii nzuri, mkamchagulie mke huko.
Yes.
Kwa hivyo traditionally ama kwa setup ya kitambo, mtu alikuwa anataka kuoa, kulikuwa kuna tumwa wapelelezi waende kuchunguza hiyo family.
Yeah. Waende hiyo familia.
Hata ukipata msichana, ulikuja unakuja unaambia watu nimepata msichana kutoka kabila fulani, kutoka kwa nyumba fulani.
Yes.
Wanatuma wapelelezi kupeleleza, wachunguze chunguze familia hiyo iko aje.
Yes. Kuchunguza chunguza. Yes.
Wanaambiwa ni wazuri lakini hawasomangi, ni wazuri lakini mkono mrefu wizi, hamtaweza.
Zipo.
Ni wazuri lakini wako na madhabahu fulani, ni wazuri lakini ni wavivu, ni wazuri lakini kwa nyumba yao ni night runners, wanakimbianga nje usiku.
Ni wazuri lakini wavivu. Yes.
Very beautiful lakini wanakimbia nje usiku. So wanakuambia hivyo.
Ni wazuri lakini kichwa ngumu.
Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Maana wanajua si dada huyo unaoa. Unapomuoa unaoa roho ya kwao, unaoa madhabahu ya kwao, unaoa force iliyo kwao, unaoa ile ugoigoi na uzembe iliyo kwao.
Yeah. Iko kuwa hapo.
Unaonanga KG, kuna watu wanaoana very beautiful and handsome, lakini baadaye unakuta wameseparate.
Yes. Kabisa. You wonder.
Unaanza kujiuliza, huyu ndugu na vile ako mzuri hivi, kwani ule dada na vile hata wadada wengine wanaanza kusema vile sisi tunatamani kuolewa na mtu kama huyu.
What happened? Shida iko wapi?
Ule dada, ndugu yangu, wewe usione sura, usione handsomeness.
Kuna kitu ingine.
Yule dada kuna kitu aliona wewe hujui. Yule ndugu, ile beauty na figure unaona kwa yule dada, huyu ndugu alikuwa nayo kwa nyumba, akakuta behind that beauty and figure there is something ambayo haiwezi kusimamisha ndoa na haiwezi kusimamisha maisha yako.
Yes. There is something else. Very true.
So when you are marrying, you are not married just a person. You are marrying a spirit, you are marrying an altar. Na ujue ndoa pia ni madhabahu. Marriage is an altar. Ndio manake wakati unaoa mke wanakuambia utoe dhabihu in the name of dowry, na wanakupigia hesabu, wanakuambia ng'ombe 7, mbuzi 3, 100,000.
Yes. Yes.
Kwa nini? Ili madhabahu yale yakikuja kwako yawe na nguvu. Yes, yawe na nguvu.
Rudia tena, rudia, sijaelewa.
Ukioa dada ambaye ametoka kwa madhabahu ya night runners na umepeana huko ng'ombe 4, umepeana mbuzi 3, umepeana ng'ombe 10,000 na ukawapikia chakula, ndugu, umetia nguvu kwa ile madhabahu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo atakapokuja, roho ya hiyo madhabahu itakuja na nguvu nyingi, kwa sababu tayari umeitolea sadaka, umepanda mbegu, umeweka dhabihu.
What?
Kwa hivyo hiyo roho itakuja na nguvu, na hata ujaribu kuifukuza itakuwa ngumu, kwa sababu ile dhabihu ulitoa iko na power kubwa.
Yes. Na hata kando na hiyo, bidhaa zao ziko hapa.
Bidhaa zao ziko hapa, wamekuja na wamekuja na point of contact.
Yes.
Yani ni kama TV inakaa pale na uko na remote. TV yao iko kule, lakini remote wamekupea. Ile madhabahu remote yake iko kwako, so lazima waikujie.
So lazima waikujie.
Kwa hivyo utaishi maisha yale ambayo yule dada ama yule ndugu anafanya nini?
Yeah. Yeah.
Anaishi.
Yes.
Kwa hivyo ukioa katika familia ya uchawi au madhabahu maovu, mambo yafuatayo ambayo nataka nikwambie leo itakutokea.
Yes. Yeah.
Hata kama wewe ni mwanaume umefunga geti, umeandika umbwa kali, mambo haya yatakufuata, itaingia.
Tumefunga gate. Lazima yaingie.
Ukioa kwa ile madhabahu, hiyo kitu itakufuata.
Yes.
Madhabahu iko na power, na kila mtu dunia hii ako na madhabahu ambayo ina control maisha yake.
Yes.
Awe mwokovu, awe mganga, awe mtu asiyoenda kanisani, kuna altar fulani ambayo ina control maisha yake.
Yes. Sasa mwenye aende kanisani ako na madhabahu gani na kwao sio waganga?
Wao sio waganga, lakini kuna madhabahu ya familia yao ambayo pia ina control maisha yake.
Oho.
Yeye si mganga, kwao si waganga, lakini ujue kuna mahali mama yake alitoka.
Kwao sio waganga. Naendange church. Naendange church.
Yes,
Unajua kuna mtu ako pale anasema, ah, mimi kwetu sio waganga na siendangi church, hakuna vitu kaa hizo.
ni sawa, mama yako kuna kule alitoka, na kule kwao hujui alipozaliwa ni nini ilikuwa inafanyika huko.
Yeah. Yes. Aha.
Baba yako huyu ako na wazazi, haujui kule nyuma wakati baba yako alikuwa mdogo, wale wazazi walifanyaje boma hili?
Yes. Aha.
Maana tunaishi chini ya uhasama. Wengine wanasema tumelete mtu afunge boma letu ili kwamba mtu asituroge, ili kwamba tusipate visirani.
Yes. Eh. Eh.
Tayari ameweka madhabahu.
Aha.
Mama yako kule alitoka, naye pia kuna mahali walikuwa wanaendanga kutafuta nyota yao na kufanya mambo yao.
Eh. Eh.
Pia madhabahu waliwekewa. Walipokutana na baba yako zikashikana. Hiyo foundation ndio umewekewa. Na ndio maana mtu akizaa mtoto anampeleka kuwekewa wakfu kwa madhabahu, dedication, ili wavunje ile ya family, wawekee mtoto huyu madhabahu mapya ya Mungu ambayo itamuinua.
Yes. Dedication. Yeah. Ya Mungu.
Sasa shida ni hii, kuna wale wanapeleka huyo mtoto kumwekea dedication, lakini hawapeleki na dhabihu, wanaenda mikono kavu.
Yes.
Samueli wa kwanza mlango wa kwanza 24, yule mama Ana alipozaa mtoto Samueli, Biblia inasema alipomaliza kumnyonyesha maziwa, alimpeleka kwa madhabahu na dhabihu ili afanyiwe dedication, ajengewe madhabahu. Ukumbuke Samueli hakuzaliwa kwa familia ya makuhani, na kukuwa kuhani kulingana na setup ya Biblia ilikuwa lazima uwe mtoto wa kuhani. Ni kama ufalme. Mfalme huyu akikufa, mtoto wake mkubwa ana take over. So aliyekuwa kuhani wakati huo Eli, watoto wake walikuwa wamechafua madhabahu, wamekunywa pombe na vikombe vya madhabahu, wamelala na maashas wa kanisa.
Yes.
So ilikuwa inahitajika mtu ambaye ni msafi.
Yes.
Kwa hivyo wakati mama huyu alidedicate mtoto wake na akatoa dhabihu, Mungu akaona ni nani naweza kumpatia nafasi hii, akapatia Samueli kwa sababu amejengewa sasa madhabahu ya kikuhani.
Ah.
Hayuko kwa ile madhabahu ya baba na mama. Ukumbuke mama na baba ya Samueli walikuwa wanaendanga kwa milima kuomba. Kwa hivyo madhabahu yao ilikuwa ya milimani. Mama akabadilisha. Wakati mzee aliambia mama, tungepeleka mtoto huyu milimani, mama akamwambia hakuna, mtoto wangu nilimpata kwa madhabahu ya kule Shilo, na huko Shilo ndio ninampeleka. Basi akampeleka, akawachana na ile madhabahu, akajengea Samueli madhabahu mapya. Wakati watu wanaoana, madhabahu ya kina yule dada na madhabahu ya kina huyu ndugu yanakuwa pia yanaoana, kwa sababu ndoa zote zinafanyiwangwa sherehe, na zinapofanywa sherehe ni kukaribisha yule dada.
Yes. Yeah. Kweli.
Kwa hivyo unakaribisha dada na roho ya kutoka kwao, na tunakaribisha ndugu na roho ya kutoka kwao.
Eish. Wow.
Kwa hivyo madhabahu hiyo mbili inakuja pamoja, inaanza kazi. Kwa hivyo wakati mnaoana, msipochukua nafasi ya kupambana na hiyo roho na kuvunja ile madhabahu, basi ndoa yenu watu watakuwa wanashangaa, na vile alivyo mrembo hivi, mbona ndoa ikaisha?
Yes. Yes. Yeah. Imagine.
Na vile alivyo handsome, na vile anavyoenda kwa kanisa, vile anaimbanga.
Shida iko wapi?
Ulioa hukuoa wimbo, ulioa mke. Wimbo ni ya kanisa, kwa nyumba ni wife. Kwa hivyo kwa kurusedi ataimba vizuri, kwa ibada atahubiri watu wasikie Injili, lakini kwa sababu ya ile madhabahu ya kutoka kwa bibi yake, kwa sababu ya ile madhabahu ya kutoka kwa Bwana, hawezi toboa na hawezi faulu.
Yeah. Yes.
Watu, kuna wahubiri wanang'ang'ana, anahubiri Injili, lakini akirudi nyumbani kilio, machozi, mahangaiko.
Yes.
Kwa sababu gani? Madhabahu aliyooa juu yake.
Wow.
Sasa sikiliza, kuna vitu ambavyo hufanyikia mtu wakati Ameoa kwa madhabahu mabaya.
Yeah. Yes.
Unanielewa?
Yes.
Kwa sababu ameoa kwa madhabahu mabaya.
Yes.
Wakati mtu ameoa kwa madhabahu ya uchawi, ama ameoa kwa madhabahu ya uganga, ama ameoa kwa madhabahu maovu, ama ameoa kwa madhabahu ya ukahaba.
Yes. Yes.
Na kuna wengine wanakuwa ameoa, hapa ndio kuna shida.
Acha tukuje.
KG, kuna mtu ameoa kwa madhabahu ya uganga lakini hajawahi jua. Kuna mtu ananitazama anasikia, nikiongea anasema mke wangu ni mtoto wa pastor,
Wangu kwa wameokoka.
bwana yangu ni mtoto wa shemasi wa kanisa, wamelelewa. In fact kwa kina bwana yangu kuna kanisa kwa compound, na kwetu harusi yetu ilifanyiwa kanisani tukamwagiwa mafuta.
Yes.
Lakini nataka nikwambie kuna watu wa namna hiyo, lakini kumbe huyo bwana aliyeoa mtoto wa pasta huyo ako na madhabahu ya ukahaba, ako na madhabahu ya uganga, ako na madhabahu ya uchawi. Lakini wewe ukimuona unaona pasta.
Lakini kwa ni pastor
Kweli kabisa, hata mimi nakubali kwao ni pasta.
na kwa kuna kanisa.
Hata kwao kuna kanisa kubwa, na hata kwao wanakunywanga meza ya Bwana kila Jumapili.
Yes.
Yes.
Mbona ya kwa ya uganga na ya kwa kuna mapasta?
Lakini mbona amekuwa na ya uganga na yeye ni mtoto ya nani?
Yes. Wa pastor.
Yeye ni mtoto wa pasta.
Mtu wa Mungu.
Nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Sex is a covenant. Tendo la ndoa ni maagano. Wakati unasikia watu wawili watakuja pamoja alafu watakuwa mwili mmoja, si pete. Pete haiweki watu pamoja. Pete ni ishara ya kwamba nimekubali, ni agano, nimekubali.
Yes.
Maana hata kibibilia mtu alikuwa anapewa promotion anavalishwa pete, nimekubali.
Yeah. Yes.
Wakati Yusufu alitoka kwa prison kule Egypt katika Genesis 41 akakuja ikulu kwa Farao, alipotafsiri ndoto, Farao alimuvalisha pete kwamba nimekubali sasa, nimemleta kwa ufalme wangu.
Yes. Okay.
Wakati Ayubu alimaliza mateso ina Job chapter 42, wakati alipewa mwili mpya na maisha mapya, alivikwa pete, kumaanisha covenant mpya imeanza.
Yes. Aha.
Kwa hivyo wakati unapooa, tendo lile la ndoa, sex becomes a covenant. Ndio ulioa mke msichana wa pasta, umeoa mtoto ya padri, umeoa mtu anazungumza kwa ndimi.
Yes.
Lakini angalia hapa, kwa ajili sex ni covenant.
Yes.
Huyu ndugu kabla akuoe alikuwa na msichana mwingine urafiki, wakalala na yeye. Walipolala, maandiko imesema wawili wakujapo pamoja wanafanyika mwili.
The question is, hao walifanya tu sex, hawakuoana. Na tunasikia mkioana ndio mnakuwa kitu kimoja. Mnakuwa kitu kimoja kama mmeoana ama kama after mmefanya.
Wakorintho inasema nitaipeana.
Yes.
Wakorintho inasema kwamba when you sleep with a harlot, I think Wakorintho wa kwanza 6:16, alalaye na kahaba ufanyika mwili mmoja na huyo kahaba. Ukilala na mtu unafanyika mwili mmoja na yeye. Wakati unasikia wawili watakapokuja pamoja watakuwa mwili mmoja, si kukuja pamoja kukaa, kukuja pamoja through sex covenant, sio kuoana.
Yes. Sie tukuoana. Aha.
Wakati unapofanya tendo la ndoa na mtu yeyote, umefungua mlango wewe na yeye, kutoka siku hiyo mumekuwa kitu kimoja.
Yes. So unamaanisha kama nilala na mtoto wa pasta na nilala na mtu mganga, pia mimi nimechukua uganga.
Sasa umekuja kwa njia yangu. Yule msichana uliyelala na yeye ni mtoto wa pasta, hata hakulala na mganga, alilala na kijana ambaye nyumbani kwao kuna madhabahu ya uganga. Sasa yule kijana madhabahu ile inaishi ndani yake. Alipolala na ule msichana, yule msichana na ule kijana wakafanyika mwili mmoja. Wewe hujui ule kijana, umekuta huyu msichana kwa kanisa anaimba, ukamchukua mkawa marafiki, mkalala pamoja. Ile madhabahu ya yule msichana kijana inaishi ndani yake, maana sex is a covenant. Wakati mlilala, basi yale madhabahu yaliingia. Ndugu yangu, kitu unaposikia kitu inaitwa sexual transmitted diseases, In other times it means sexual transmitted spirits. Kama HIV iliingia, kama gonorrhea iliingia, ndugu yangu, madhabahu iliingia. So wakati alilala na yeye, wamekuja amekuwa mwili moja. Wewe umetoka huku umeomba, wewe ni mtoto ya pastor. Ukilala na huyu msichana ama huyu kijana, in the process umefanyika mwili moja. Haya, nisikilize.
Tuko hapo.
Kijana alikuwa na msichana.
Yes.
Kijana anaitwa Tom. Alikuwa na msichana anaitwa Mary. Walipolala pamoja, huyu kijana kutoka siku hiyo jina lake in the spirit lilibadilika kutoka Tom mpaka Tomo Mary. Na ule msichana alibadilishwa kutoka Mary mpaka Mary Tom. Haya, shida ni hii. Kama huyo Mary alikuwa amelala na Charles, so hakuwangi Mary, anakuanga Charles Mary. Wakati alilala na Tom, amekuwa Charles Mary Tom. Na Tom amekuwa Charles Mary Tom. So hiyo covenant na ile madhabahu, watu wengi ambao wanatusikiliza hawajatokea kwa familia ya madhabahu mabaya.
Yes.
Lakini in life mtu anakuanga na girlfriend pale, boyfriend pale, lakini haudig deep ujue huyu jamaa ametoka wapi. So wewe unaonanga mtu handsome, amepeleka gari kwa njia, anavaa suti, anavaa tai, anavaa boxer vizuri kwa barabara na jeans mzuri. Sasa wewe unaona umefika the right person, lakini hakuambii maisha ya jana.
With the right person.
So unapopatana na yeye, hata kabla hamjaoana, mkafanya tendo la ndoa, my brother, my sister, ile madhabahu ya kwao aliyotoa kwa yule msichana aliyotoa kwa yule ndugu inaishi ndani yake, maana walipolala pamoja walifanyika mwili mmoja.
Yes.
Kama yule kijana ni mwabudu wa sanamu, ile uabudu wa sanamu na madhabahu hiyo ilihamia ndani ya huyu.
Now, what am I supposed to do kama nataka kuoa? The right way ya kufanya ni nini? Kwa sababu wazee wa kitambo waliisha wakutuma, nifanye nini?
Ndugu yangu KG,
Mtu anauliza.
Yesu anasema wana wa mataifa kule nje ni waerevu kuliko wana wa ufalme.
Yeah. Okay.
Mtu mmoja aliniambia na ninakubaliana na yeye, kama kuna mahali parahisi kupata mke, watu wengi wanasema ni kanisani. Kwa sababu ukiwa kanisani watu wanakuona unavaa vizuri, unaimba pale, unatoa ushuhuda.
Wewe ni Asha.
Ukiambia dada, moyo wangu na umekupenda, ninatamani tuoane, hata yeye anasema Mungu ni mwaminifu, amekubali, anakuambia asante, nimeshukuru.
Ameleta.
Mnaanza kuchat, mnaendelea na maisha. Lakini watu wa kule nje, anatafuta msichana, hata kumuomba namba anamnyima kwanza, anakuwa mgumu. Jamaa anazunguka, anapitia kwa marafiki, nisaidie namba yule msichana. Yani inakuwa hard to get. Lakini hawa wako tu simple hivyo. So ukitaka kuoa kulingana na setup ya Biblia, ndoa haianzii kanisani, ndoa inaanzia nyumbani.
Hapo umetuchanganya kidogo.
Yeah. Lazima niwachanganye.
Hapo nayo na umetuchanganya.
Problem ni hii. Watu wengi wanakuja kwa church, anapata msichana kanisani, anaambia pastor, nimepata msichana.
Yes.
Wanaanza dating, wanakuja kuhusisha tu wazazi wakati wa harusi. Ndoa ya kweli inaanzia kwa family, inamalizikia church. Ndoa ya kweli inaanzia hapo.
Fafanua.
Ukipata msichana,
Yes.
huyo msichana kwanza julisha watu wako wa family.
Yes.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Unaweza julisha pastor, pastor afurahi, kijana wa praise anaoana na Asha.
Yeah. Yes.
Wakati mtafika kwa wazazi, unagundua kumbe huyu mtoto ni kazini yako.
Eish.
Ni vile hamjuanangi kwa family.
Wow.
So walikuwa wanataka uanze na family ili family ikueleze kwamba hapana, kwa ukoo wetu kulingana hata na Bible, you should not marry mtu ambaye ni relative wako.
Yes.
Kwa hivyo huyu ni relative, haiwezekani.
Yeah.
So mtaimaliza hapa kama mjaenda sana.
Mtaimalizia hapa kinyumbani.
Hapa kinyumbani kama mjaenda sana.
Yes.
Kwa hivyo ndoa inatakana wazazi wa pande zote mbili wajuane, kijana ajuane na msichana, introduction ifanyike, hata ikiwezekana mahali ipeanwe, hata ikiwezekana mahali ipeanwe.
Yeah. Yeah.
Alafu wazazi waseme tumekubali watoto wetu waoane.
Aha.
Na kwa sababu watoto wetu na sisi tunapenda Mungu, tunawapeleka kwa kanisa.
Yeah.
Sasa wajionyeshe kwa mchungaji na kanisa. And then the church takes over from there kupanga mambo ya harusi. Kama family imebariki. Ndoa nyingi hazina baraka za wazazi. Ziko na baraka ya pastor. Na ndugu yangu, kimaandiko mzazi wako ni kama Mungu wa pili. Bible inasema heshimu baba na mama, siku zako zipate kuongezeka duniani.
Hiyo kweli? Mama. Yes.
Kwa hivyo Mungu hupeana uhai, wazazi huongeza mtu miaka ya kuishi.
Huh?
Yes. Kwa hivyo ndoa nyingi zinaanza church, zinaharibika. I want to tell you, ndoa nyingi sahi ndani ya kanisa zinayumba, zinasheki. Mpaka watu wa kanisa wanauliza, mbona wale watu wako nje wanaendelea vizuri kwa ndoa na ule mama ni bwana yake ni mlevi na sisi sote tumeokoka tunateseka? Ni kwa sababu msingi, Bible inasema misingi ikiharibika, wenye haki wataenda wapi? Wale msingi yao utamfuata kwambie, nilipata msichana nikatuma watu wa kwetu kwao, wakazungumuza, tukaenda huko, wazazi wakakubali, na tukaita pastor, tukaambia pastor, nimetafuta msichana, wazazi wangu wamekubali, wazazi wake wamekubali, sasa ninataka nimlete nimfanyie introduction kwa kanisa ili utuombee na kanisa lihusishe kwa mipango ya harusi.
Kwa kanisa.
Hiyo ndoa huwezi kuifananisha na kijana kwa kanisa aliyetongoza Asha, wakaambia pastor, pastor akatangaza kwa kanisa, akaanza kuwatuma nyumbani. Endeni mwambie wazazi. Hiyo ndio kitu ambacho kinakula watu wengi katika marriages zao. Kwa hivyo nimesema watu wengi wanapata laana ama wanapata madhabahu mabaya. Unaoa kwa madhabahu mabaya, alafu hiyo ndoa inashindwa kuendelea. Maana ukioa mtu ambaye Bible imesema Wakorintho wa kwanza 6:16, alalaye na kahaba hufanyika mwili moja na kahaba.
Yes.
Kumaanisha ukilala na kahaba unanunua roho ya ukahaba, inakuingia.
Wewe umeenda umenunua roho.
Umenunua hiyo roho, imekuingia, maana mumekuwa mwili moja, wewe na yeye nyote ni makahaba.
Na by the way nimekuwa nikishindwa mchungaji, kwa nini ndoa za kanisa ndio zina divorce, ndio wanahangaishwa, zina ile shape.
Yes. Yes.
But wale kama stay wako imara.
Ni kwa sababu yule anaweza kuwa hakufanya harusi, lakini alifuata utaratibu, akafuata wazazi, wakamwambia hata kama huna kitu umetupatia mbuzi, chukua msichana wetu, tumekubariki.
Lakini alifuata utaratibu.
Na wakawabariki, wakawaambia endeni mzaane, endeni mfanikiwe.
Aha.
Hiyo ndoa iko na foundation, iko na msingi.
Yeah.
Lakini wale wengine hawana, hata wazazi wakudanganye, enda ufike vizuri wakushikie kuku. Kwa roho wanasema na huyo mtu aliiba msichana wetu hata hajitupa chochote.
Ish.
So hamuna hiyo ndoa, lazima itawayawaya, msingi haina.
Yeah.
Nani alikuambia ukiwa kanisani na uoe hapo? Hiyo ni kumaanisha ndoa imesimama. Ingekuwa ni kanisa inasimamisha ndoa, ndugu zangu, watu wangapi wamedivorce wako church?
Wengi sana.
Watu wangapi ndoa zao hata leo tunaongea anasema nitafunga vilango kesho nitoke.
Wengine wana sign.
Hata wengine wanasign divorce. Mwingine anasema ni kama si watoto. Kuna watu sahi wanaishi kwa ndoa kwa sababu ya watoto. Kama si watoto, kama si watoto ningekuwa nimeenda. Nitapeleka wapi watoto? Ninangoja watoto wangu wafike 18. Ninangoja watoto wangu wakiingia tu secondary.
Nimeenda.
Nimeenda. Kuna wadada wengi wako hapo, wako Saudia, Qatar, wapi. Aliwacha ndoa, amekimbia kusaidia watoto. Ndoa iliharibika. Si kwa kupenda, alijaribu kufix kona zote na nati zote. Lakini kwa sababu hajui kwamba ukioa mtu aliye na madhabahu ya uchawi na wewe mwenyewe hauna hiyo madhabahu, hamtakaa. Yesu anasema mtu hawezi kuwa na wake wawili ama mabwana wawili, awapendeze wote.
Yes.
Atapendeza mmoja, achukize yule mwingine.
Achukize mwingine. Yes.
Kwa hivyo ukioa mtu ambaye ametoka kwa madhabahu ya uchawi, wewe umetoka kwa madhabahu ya kanisa, madhabahu mazuri, mkikuja pamoja, nuru na giza haziwezi zikaandamana.
Yes. Yes. Sana. Huwezi patana.
Amosi 3:3 inasema two people cannot walk together unless they agree.
Unless they agree.
Madhabahu mbili haiwezi kutembea pamoja kama haijakubaliana.
Kama ya agree.
Kwa hivyo hii madhabahu ni ya uchawi, ya kumwaga damu, ya kuchinja kuku.
Hii madhabahu ni ya kanisa, ya maombi na sadaka. Zikikuja pamoja, vita vitaanza. Hata watu wengi wanabomoanga ndoa, ukimuuliza anakuambia, "Pastor, mimi sijui, ule jamaa roho yangu ilimkataa tu." Si roho, madhabahu yale alikuja nayo, na ile madhabahu ilikuja nayo ilianza kupigana. Elijah alipoenda mlimani katika First Kings chapter 18 kuanzia verse 30, watu wa Baali, watu wa Ahabu na Yezebeli walikuwa wamejenga madhabahu. Elijah akajua hii madhabahu haiwezi kufanya kazi na madhabahu ya Mungu.
Yes.
Akabomoa ile, akajenga ya Mungu. Akaweka mawe 12. Akaambia watu tuchinje ng'ombe, wakachinja ng'ombe wakaweka juu, wakamwaga maji, wakakata mifereji. Wakati alianza kuomba, moto ukashuka.
Yes.
Moto haikushuka kwa ile madhabahu ingine. Na wakati moto ilishuka hapa, manabii wa Baali wakaanza kukimbia wakiwacha nabii wa Mungu. Sikiliza, ukioa mtu kutoka kwa madhabahu mabaya, moto wa Bwana utakaposhuka na wewe kuna madhabahu mazuri, yule mtu upende usipende ataukimbia.
Oh, yes.
Utakuwa unaambia watu bwana yangu alibeba tu nguo akaenda.
Akaenda.
Pastor, sijui ni nini ilifanyika.
Bibi yangu mwenyewe alijitoa tu.
Bibi yangu nilikuja tu nikakuta hajabeba kitu changu, amechukua tu mtoto na bagi yake ameondoka. Kwa nini? Madhabahu yale haiwezi kufanya ndoa yako ifaulu. Na pengine hata mume wako hajui, hata ukimuuliza ni nini kilikutoa, anasema sijui. Kumbe amesahau, akiwa anafanya internship mahali, akiwa kwa college mahali, alilala na kasichana.
Yes.
Kumbe kale kasichana ni ka devil worship. Kumbe kale kasichana kwao ni watu wa madawa. Kumbe kale kasichana ni watu wa uganga, ni watu wa kutumia madhabahu fulani.
Yes.
So walipolala na yeye, ile madhabahu inaishi kwa huyu ndugu. Kwa hivyo alipopatana na huyu mke wake, hizo madhabahu zinapigana.
Mchukua.
Yule ndugu hajawahi jua. Aha. Ukitaka kuoana na ndoa yako isimame, kwanza deal with your past.
Yes.
Deal with your past.
Hiyo ni deep.
Hata ikiwezekana, kuna rafiki yangu ni ameokoka, amekuwa na ndoa 4 kama zinavunjika.
Hiyo ni deep. Wa.
Yes, tumekaa na yeye chini nikamwambia lete kitabu. Kaniambia tutafanya nini? Leo nataka nikusaidie deliverance ya free, hutanilipa kitu.
Yes.
Free deliverance.
Yes.
Akakuja na ninajua kuna mtu ananisikiliza, hata yeye ataifanya leo. Kwamba nikamwambia andika tarehe ya leo. Rudi nyuma ukiwa primary.
Yes.
Kama uliwahi fanya kalongo ukalala na msichana, andika jina yake. Tuanzie hapo, ukikuja mpaka secondary, mpaka wakati umemaliza, mpaka ufike kwa mke wako. Ndugu yangu, ule jamaa aliandika wanawake 304.
Eish. Tufunge show ama ni nini? 300
304 kwa kitabu
kwa hiyo kitabu 300.
304. Na akaniambia hawa 304 kuna wale nimewacha kwa sababu walikufa.
Au ni binadamu? Au ni binadamu ama ni namba?
Nikamwambia waongeze, maana ni maagano mliweka.
Wa.
Unanipata? Kwa hivyo niambie, hawa watu 304, tuseme 310 na wale walikufa,
Huyu jamaa alikuwa sawa ama kuna kitu alikuwa anatumia?
ako sawa kabisa.
Before aokoke sasa alikwambia nini?
Aliniambia before okoke,
Alikuwa anatumia kitu, alikuwa anatumia kitu.
in fact baba yake alikuwa shemasi wa church,
Shama inamaanisha nini?
deacon.
Oh, deacon, yes.
Na tena huyu jamaa alikuwanga mwalimu wa Sunday school. So pale kwa Sunday school akakuja kuwa leader wa youth. So hapo ndio alicheza michezo mingi na wasichana, tusichana, oh napenda leader, akienda kwake kwa ushauri, analala na huyu, analala na ule, analala na ule, analala na ule. Alipoenda college akapewa student leader.
Yeah. Eish.
Akararua watu.
Wa.
Akienda internship kule ameenda ma colleagues huko. Sasa list yake 303, 304 imejaa. Sasa nikuulize ndugu, huyu sasa akikuoa unaona utakaa? In reality huyu ndugu ameoa mara 304 akidivorce. You are not the first one to be divorced. Maana ukilala na mtu tayari hiyo ni ndoa. Yes.
Ukilala tu ne.
Ukilala na mtu hiyo tayari ni ndoa.
Kwani ndoa ni nini?
Ndoa ni
Ndoa ni nini?
ndoa, wacha nikusaidie.
Leo kaa hapo.
Wacha nikusaidie. Ndoa ni nini? Ndoa ni muungano wa watu wawili kwa namna ya roho katika yani ndoa ni watu wawili kwa namna ya roho waliokuja pamoja.
Wakuja pamoja.
Mke na mume kwa nia ya kuishi pamoja kama mume na mke, kukuja pamoja.
Yes.
Hiyo jina mume na mke ni kumaanisha sex is involved. Kimaandiko, sex is for married people. It is a covenant ambayo inaweka seal kwamba sasa hii ndoa imekamilika.
Yes.
Kwa hivyo ukiona watu wamelala kitanda moja to have sex, inamaanisha wameoana, sasa wanaweka kifuniko.
Okay, watu wanasemanga ndoa ni tumeagree tunaoana alafu sex. Lakini sasa kuna wale wanafanya sex tu pale nje hawaja agree kuoana.
Sasa kama hawajagree kuoana na kuambia sex ni waliooana, ni mlijidanganya. Mlisema tuoane, lakini walipo kama hamuoani msifanye sex. Wakati mtafanya sex, it is an agreement, you are married.
Umeoana. Eish.
You are one body. You are one flesh. You are one soul. You are one person. So kile kiko kwa huyo mtu. Ngoja. Ukilala na mtu na ako na infection, sexual infection, itakushika.
Yeah. Yes. Of course.
Haitasema hatuoani, sitakushika.
Hatujaoana.
Itakushika. Kwa hivyo ikikushika inamaanisha mumeoana.
Tumeoana. Oh, haitasema ngoja mimi sikuji sahi.
Haisemi wewe hatuoani ati sikuji.
Nitakuja time tumeoana.
Itakushika ndugu yangu, dada yangu, kwa sababu once you have sex together it is done.
Ni hivyo.
Kwa hivyo watu wengi, kama umewahi lala na wanaume wanne, I want to assure you, you have been married 4 times and divorced 4 times.
Yes.
Kama umelala na dada 6, you have been married 6 times and divorced 6 times. Ninakuhakikishia hata ukioa wa saba, kama uliwacha 6, huyu wa saba ni nani?
Pia ataenda.
Ataenda, kwa sababu kwanza hatari iko kwa huyo wa saba. Yule wa kwanza ako na madhabahu yake, huyu wa pili ako na madhabahu yake, yule wa tatu ako na madhabahu yake.
Yes. Yes.
Na huyu wa tatu wa kwanza ulilala na yeye, si wewe wa kwanza, alilala na mwingine.
Yes.
Na huyo mwenye alilala na huyo, si yeye wa kwanza, alilala na mwingine.
Mwingine.
Wacha nikuchutue.
Ish.
Kuna wakati mtu anaweza lala, unaamka asubuhi, unasikia mwili wako na anasema ninasikia ni kama nimefanya kazi usiku, ninasikia ni kama mwili yangu imechoka, sijui kuna nini.
Nachoka choka.
Nikwambia kile kinakuwa kinafanyika. Life is spiritual. Kile kinakuwa kinafanyika ni hiki. Ulilala na msichana, si sai, kitambo, enzi hizo, huyo msichana akaenda kazi Mombasa, akalala na Mwarabu huko.
Enzi hizo. Yeah.
Huyo Mwarabu alilala na mtu mwingine, huyo mtu mwingine alilala na mtu mwingine, huyo mtu mwingine alilala na mtu mwingine, huyo mtu mwingine alilala na mtu mwingine. Yaani baada hiyo channel yote unapatikania ndani. Sasa inaenda hivyo mpaka inaenda kwa Mchina ambaye alilala na mtu mwingine ambaye hata wewe hujui, lakini ako kwa lineage, kwa line ya huyo msichana ulilala na yeye. So wakati msichana alilala na wewe, wale watu wote mpaka ule Mchina alilala na ule mzungu alilala na ule Masai alilala na huyo Mjaluo alilala na huyo Mluya alilala na huyo. Sasa inakuja huyo alikuja akalala na huyo msichana, wewe ukalala na yeye. Wale watu wote wanaishi ndani ya huyo msichana. So wewe ukilala na yeye, you become part and parcel of that company. Ndugu, sasa itakuwa hivi. Wakati Mchina atapata accident huko China, mkono ivunjike, alazwe hospitali. Hawa watu wote wako kwa hii channel, wakiamka asubuhi unasikianga mwili yako imevunjika, kwa sababu nyinyi wote na yeye mko kiungo kimoja. Kidole ikigonjeka, mwili mzima inalala hospitali. So yule Mchina amelazwa China, hata wewe hapa you will feel the impact kwamba mwili wako mahali uko na shida, maana yule ako kwa china. Ni kama hivi tukiwa tunafanya kwa kampuni na tumefungiwa ndani na hiyo kampuni wake moto, sisi wote tutachomeka. Sasa huyu msichana uliolala na yeye ni kampuni. Yule mwanaume alilala na ule mwanamke alilala na ule alilala na ule, huyu kijana alilala na ule msichana akalala na huyu wako na huyu akalala na yeye. You are a part of them. Kwa sababu gani? Kama yule Nigeria ama yule Mugana ama yule Mchina alikuwa HIV positive, aliambukiza yule na yule akaambukiza huyo na huyo akaambukiza huyo na huyo akaambukiza huyo na akaambukiza msichana wako. Wewe ukilala na yeye haitakosa kukushika ati kwa sababu mwenye hiyo kitu ni Mchina na humjui. Na kama hiyo itakushika, basi madhabahu ya yule Mchina ndugu imekushika, imekuwahi.
Imekushika, imekuwahi.
Sasa wewe uko kwa hiyo kampuni, ikichomeka
Umekuwa one of them.
unachomeka nayo. Na watu wengi
Umekuwa na shares huko.
hapa wanateseka. Ameokoka, ako kwa kanisa, anasema mimi tangu niokoke nilikuamilia tu mwanaume pastor, hata sijaienda nje. Namwambia bado Bado Huko nyuma.
Before.
Huko nyuma.
Hatari.
Mwingine anasema nilipompokea Yesu, hiyo maneno nilikataza. Nilipompokea Yesu yote ilikwisha. Ndio Yesu alipokea roho yako utaenda mbinguni. Lakini you have to deal with your past history. Maana hiyo madhabahu, ukioa mtu kwa madhabahu fulani, ile madhabahu itakuwa na nguvu, ndio itasimama, hii ingine itatoroka. So huyu mwanaume wako ako kwa hiyo system kwa kutojua. Alilala na mtu, alipata mwanamke, walikuwa na uhusiano, kumbe ngoja hapo.
Yes.
Unapolala na mtu, madhabahu yale already you have been initiated. You are part and parcel of that altar.
Of it.
Zile sadaka walitoa huko, wewe umehusika kupitia covenant ya sex. So you are part of that altar. Kwa hivyo nimesema kwamba mtu akioa mtu wa madhabahu mabaya, ama ukioa mtu kutokana na madhabahu fulani ya wizi ya nini, vitu vifuatavyo vitafanyika. Number one, you will be controlled by the evil altar, by the spirit of that altar.
Wakati umeoa kutoka kwa mtu wa madhabahu ya uganga.
Ukioa mtoto ya muganga, mtu kutoka kwa madhabahu ya uganga, hata kuna wadada wengine ama wandugu, anatafutanga bibi anakosa, anaenda kwa mganga, nasema nataka kuoa, wanampa dawa, namwambia enda utumie hii, enda uoge, enda ufanye.
Ama ya kishetani.
Ni altar, ni madhabahu ambayo amepewa. So akikupata wewe hujaolewa na huyu jamaa kwa kukupenda, ni ile madhabahu imekuvuta. So wewe umeolewa na madhabahu ya kiuchawi. So yeyote ukiolewa na mtu ambaye ako kwa madhabahu fulani, kwa mfano Ahabu alikuwa mfalme, akaoa Yezebeli. Wafalme wa Kwanza 18:9. Akaoa Yezebeli ambaye alikuwa mwabudu wa sanamu inaitwa Baal, miungu ya Kikaanani inaitwa Baal. Ahabu alipooa Jezebeli, Jezebeli alipokuja alikuja na ile miungu akaleta kwa Ahabu. Na Ahabu alikuwa wana wa Israeli wanaabudu Mungu Jehova Jire Yawe. What happened? Ile spirit ya Baal iliingia Ahabu. Ahabu akashikana na mke wake Jezebeli, wakaanza kufurusha manabii wa Mungu.
Yes.
Wakaanza kupindua watu na kuwahubiria waachane na Mungu, waabudu miungu ya Baali. What is happening? Alipooa mwanamke kutoka kwa madhabahu ya Baali, roho ya madhabahu ya Baali ilimuingia Ahabu, akakontroliwa na hiyo roho, akawacha Mungu, akaanza kuishi hiyo design. Ukioa mtu ambaye amezoea kwenda ugangani, na wewe ni mhubiri ama wewe ni mtu umeokoka, maisha wakati itakuwa magumu, utaanza kujikuta tu umeanza kujikusanya, ai, mimi hapana, mimi hapana. Na saa hiyo watu wanaokuja njia yako ni watu waliojichanganya na uganga. Anakuambia kuna mahali naweza kukupeleka.
Twende.
Kumbe si kupenda kwako, kumbe mtu uliyeoana na yeye ako na madhabahu ya uganga kwa maisha yake. Na ndio maanake hiyo spirit ya uganga imekuingia. Sasa umeanza wewe mwenyewe kuwa initiated kuona kwamba nikitaka kufanikiwa lazima niende kwa uganga. Tayari umeanza kuwa controlled na roho ya ile madhabahu, ya ile madhabahu ya kwao.
Ya madhabahu ya kwao, Aha.
Ndio maanake nimesema ukioa chunga. Ndugu zangu, sura ni nzuri, figa ni nzuri, handsome ni nzuri, lakini enda behind the curtain.
Yes. Perfect. Chunguza.
Chunguza anatoka wapi. Hata kama utampenda, akubali kwao kuna hii madhabahu. Malizaneni na hiyo madhabahu kwanza, ndio muandamano. Elijah alipomwita Elisha, Elisha alikuwa na madhabahu kwao ya kufanya ukulima.
Yes.
Akajua we, nikifuata nabii bila kumaliza hii nitateseka.
Yes.
Akamwambia ngoja. Akarudi nyumbani. Akachinja ng'ombe zile alikuwa anatumia, akakatakata zile yokes, akachoma hizo ng'ombe nyama. Akakuja kama nyuma kumetakasika. Ndio akimfuata hakuna kitu kinamfuata nyuma. Ndio manake Elisha kwa huduma wake alikuwa perfect. Mpaka Elijah mwenyewe alifanya miujiza 7. Elisha alifanya double 14. Kwa nini? Alideal na the past.
Yes.
Ukitaka kuoa huyu mtu ni handsome, sawa, anakupenda, Ni beautiful na figa zote sawa, lakini deal na madhabahu ya kwao kwanza.
Kwanza. Ah.
Usipo deal na hiyo madhabahu, ndugu, huyo yeye si huyo yeye umeoa peke yake. Wakati ataingia na kikapu, ameingia na madhabahu na yeye mwenyewe. Na ninakuambia, maana madhabahu ya kwao iko na nguvu. The spirit on that altar will control your life.
Yaani zinakujanga, tumekuja.
Sasa wacha nikwambie.
Umetuchukua.
Sasa wacha nikwambie.
Umetukubalia.
Sasa wacha kwanza ukichukua huyo umemkubali, umekubali na uchawi.
Tumefika. Hata kama ni 100 zote.
Zote zinahamia hapo. Umekubali.
Hata kama utakuwa unaziona but ziko.
It is spiritual life. Ziko. Angalia hapa.
Life is spiritual, watu wangu.
Kuna watu wako hapa wanatutazama. Anasema, Apostle, mimi nilipooa, mimi tangu nioe, kabla sijaoa, sikuwa mtu wa kuzurura na wanaume, sikuwa mtu wa kuzurura na wanawake.
Na life ilikuwa sawa.
Nilikuwa naishi maisha mazuri, lakini wakati nimekuja tu nimeolewa, nimefika kwa ndoa, sijui ni nini inanisumbua pastor, nimefika mahali nimeanza kucheat bwana yangu, ama nimefika mahali bwana ameanza kucheat,
Ama bwana ameanza kucheat. Ama maisha yetu yameharibika.
ama maisha yetu yameharibika, tumekuwa wote wakora, hata simu zetu tumeweka pattern, password, sijui nini, message pattern, picha password, kila mahali.
Eti wakora. Eti wakora, eh.
What is happening? Anasema ni kwa sababu huyu alilala pengine na kahaba, alafu amekuja kwa maisha yako, alalaye na kahaba anafanyika mwili moja na kahaba, roho ya ukahaba ilimwingia. Wakati alikuja kulala na wewe, tamaa ikaamka.
Kwa hiyo wedding, kwa hiyo marriage.
Kwa hiyo marriage, nimekuambia the spirit of that altar, ukioa huyo mtu, it will control your life.
So wakati alicheat na kahaba, ukahaba ikakuja kwa nyumba.
Ukahaba imekuja
So wakaanza kucheat wote.
sasa. Na mwingine anasema, pastor, mimi niliolewa na mtu, na mimi kabla niolewe sijacheat, lakini wakati nimekuja tu kuolewa na huyu mtu, nimekuwa tu na tamaa, hata nililala mpaka na kazini yake, alikuja kuishi kwetu, mzee akienda kazi nikalala na kazini yake.
Yeah.
What is happening? Utakuta bwana ya huyu madam ni mkora, anapita huko nje usiku, anaingia mahali kwa kachumu hivi, analala na wanawake makahaba huko, alafu anarudi kwa nyumba. Wakati alikuja kulala na mke wake, akamwambukiza madhabahu ya ukahaba.
Yes.
Ile roho, wakati ulilala na kahaba, ulimuacha Koinange, ulimuacha kwa barabara, lakini uliondoka na roho ya madhabahu yake, ukakuja nayo kwako.
Yes. Kaileta kwako.
Ulipolala na mke wako, ndugu yangu, anapita na watu wa mkokoteni wale wanaleta maji, anayembeba kwa pikipiki ni mtu yake, yule anayempeleka na Uber ni mtu yake, yule jamaa unaona anashikashika katoto kako pale kazini kanisani, Asha
Umepita naye.
amepita na yeye. Na hata madama anajiuliza, what is happening to my life?
Yes.
Kumbe bwana yake alikuja na madhabahu. Dada, uliolewa na mtu aliyelala na kahaba na ameleta hiyo roho kwa nyumba yako. Sasa hiyo roho itakucontrol. Roho ya ile madhabahu, it will control.
Yeah.
Madhabahu inakuwaga na power ya kucontrol.
Aha.
Ahabu alipooa Yezebeli, roho ya ile madhabahu ya Yezebeli ilicontrol Ahabu na ikacontrol Israeli mzima. Watu wakaanza kulala na wengine. Manake inasema pia mke wa Ahabu Yezebeli alikuwa anasambaza roho ya ukahaba. Maana miungu ya Kikanani ya Baali ilikuwa ni skeleton ya mwanamke aliye uchi.
Yes.
What does that mean? Ni yani wametengeneza kama hizi dummy ya mwanamke akiwa uchi, alafu ameweka pale wanainamia. Inamaanisha nini? Mwanamke akiwa uchi tayari anatangaza ukahaba. So alikuwa ana spread roho ya ukahaba.
Like marketing.
Watu wote walikuja kuinamia hiyo madhabahu ya Baali, walitoka hapo wakiwa washarati na makahaba. Sasa kuna watu ambao alitoka kwa family ya ukahaba, alitoka kwa madhabahu ya wizi, wizi tu. Ona, dada alitoka kwa akiwa mtu mzuri, amekuja ameolewa kwa mtu ambaye ako na madhabahu ya wizi.
Yeah.
Listen, yule jamaa anaiba. Dada huyu alitoka kwa pastor. Yule jamaa anaiba, analeta vitu vya wizi kwa nyumba. Bibi anajua bwana yake anaiba, lakini hawezi sema, hawezi toka, amefunga mlango. Kwa nini? Roho ya hiyo madhabahu ya wizi inamcontrol, inamwambia usiseme. Ile nyama ulikula ni sisi tulileta. Hii redio unasikiza ni sisi tulileta.
Sisi
Hii kitanda unalalia ni sisi tulileta. Na hata mkiambia huyo dada toka, anawaambia niko na watoto wake, watasomaje?
Ish.
Jamaa akishikwa akienda polisi, dada ako ready hata kulala na askari, yule jamaa achiliwe.
Kwa nini? Anamtetea, maana madhabahu ile inamcontrol. Hiyo madhabahu imeamua kumcontrol. Kwa hivyo nimesema ukioa mtu kutoka kwa madhabahu fulani, automatically madhabahu yale, roho ya hiyo madhabahu itacontrol maisha yako. Ukioa mtu kutoka kwa familia ambayo watu hawaolewangi, hata akikuacha atakuacha, lakini mlilala na yeye, atakuachia hiyo roho. Hutawahi pata mke mkae na yeye. Hiyo ndoa utakuwa unaoa inavunjika. Unaoa wakati mlilala, you became one body, one spirit, and therefore worshippers of the same altar.
So alikuja akafika akaenda na akakuachia na akaenda na akaenda.
Akakuachia hiyo roho. Ni kama mtu amekuja amekuachia magonjwa akaenda.
So roho ni kitu ya kugawagawa ukienda.
Yeye ameenda, lakini magonjwa haijaenda. Roho inagawiwa. Ndio maanake unaona ukikuja kwa kanisa anakuambia utapokea Roho Mtakatifu. Maana unakuja tunakugawia. Tukiwekea mikono anaingia.
Umepokea.
Yes, una receive.
Kama ni ya mtaka kitu unapewa.
Kama ni ya mtaka kitu unapata. So mtu akikuja ameolewa kwako na kwao madhabahu yao ni ya watu wa kutooa ama ndoa zao hazidumu.
Yes.
Akioana na wewe, wakati ile roho itainuka atoke, atatoka, lakini roho haitatoka, atakuachia.
Yes.
So ita control maisha yako. Nawe pia utaanza kuoa na kuachana. Hata utakuja niambia apostle, mimi nilikuwa naendelea tu vizuri, lakini wakati nilioa na tukaachana na mke, lakini hata tulipoachana bado ule mke wangu tuliachana, hata kwao akikuja kwangu alikuja na mtoto wa mtu ambaye alipata mahali, na hata mimi tangu ndoa yangu ivunjike nimepata pia mke mwingine, lakini tumewachana. Kwa nini? The spirit of that altar will control your life.
Yes. Wow. Wow. Wow.
Ni kitu gani ninasema? Ninasema hivi, ukioa mke kama Ahabu alileta Yezebeli na akaamua mpaka akambadilisha akaabudu Baali.
Yes.
Ukioa mwanamke ambaye kwao wanakimbianga nje usiku, night runners, believe you me, within no time utaanza kukimbia nje.
Si mtupee comments kama kuna wenye imewapenia.
Watakimbia nje.
Ukweli.
I'm telling you.
Nimeoa night runner.
Umeoa hata hujaoa
Nimelala naye, nimelala naye.
night runner. Umeoa dada ambaye baba yake ni night runner. My brother, prepare to run at night.
So wakati tumeishi naye, umelala naye, umelala naye, pia utaanza kukimbia tu.
Ile roho itakuja hapa. Na hata ukianza kukimbia atajua. Atajua kazi imeanza.
Ai.
Na hata ambia mtu unakimbianga. Hiyo roho ita control maisha yako. Ukisikia watu wanasema show me the kind of friends you have and I'll show you your destiny.
Unajua nimecheka kwa nini? Kuna mtu aliniambia alienda pahali after wameoana, kwenda kwa kina msichana walipewa gift. Kupewa gift wakaambiwa enda mfungulie nyumbani maana ni gift ya wazazi. Kufika nyumbani walipata kamzee kanawachungulia.
Kamzee.
Kasnake kanawachungulia.
Yes.
Na akakuuma jamaa, kalitoka tu kwa kikapu kakaingia kwa kitanda.
Bas.
Sasa tukashindwa.
Unajua Biblia inasema usiwache mwanamke mchawi aishi.
Ilijuaje kitanda?
Kwa nini inasema hivyo? Unajua mwanamke akiwa mwenda wazimu, akiwa mad woman kwa barabara hapa, utampata ako na mimba. Ama hujaiona?
Nimeona.
Mwanamke mwenda wazimu kabisa, hata aongei na kutupa makaratasi, lakini unamkuta ako mjamzito. Lakini mwanaume mwenda wazimu hawezi kupatia mtu mimba, anakuanga tu amekaa hivi. So mwanamke akiwa mwenda wazimu ataendeleza kizazi tu. Bado atakuwa huko nje, atakuwa na mimba, atazaa na ataendelea. Na si wa kwanza, nimeona wengi wakizaa, hata mpaka watu wanachukua watoto wanaenda peleka children home. Ile kizazi yake inaendelea. Kwa hivyo mwanamke akiwa mchawi, kizazi chake, uchawi wake utaendelea.
Yes.
So ndio maana unaona dada ameenda, mamake amefuga nyoka, amemsambazia, amempatia katoto urithi, amempatia madhabahu, gift, aende nayo huko kwako, ili na wewe ndugu uwe controlled na ile madhabahu ya nyoka.
Ka gift. Enda na yeye. So aka kanyoka kalikuwa kwa madhabahu wamepewa.
Sasa ni madhabahu na agent wa hiyo madhabahu mwenye ambaye anapewa sadaka hiyo madhabahu nyoka. Sasa huyo is one.
Lakini huyu jamaa si ajui hiyo nyoka, ajui kitu ya kufanyia, mbona apewe?
Sasa dada anajua, sister ndio mwenye madhabahu, yeye anajua haijauma ndugu.
Oh. Oh.
Dada amemwambia tulia, hii ni vitu yetu, hii ni madhabahu yetu. Kama imeshaingia kwa nyumba, Ndugu ameikubali na walipewa, hawakupewa nyoka, walipewa roho.
Oh. Hii naye ni hatari.
Nyoka imekuja lakini na roho fulani.
Mm.
Nyoka haiwezi kukaa na wewe ndugu. Ni roho fulani iko ndani ya hiyo nyoka ndio inasababisha mkae.
Eh. Kwa sababu hata wewe mwenyewe unaweza ona nyoka hapo usimame kwa.
Umenielewa?
Eh.
Umeoa bibi. Ndugu mwingine alioa bibi wakakaa na yeye.
Mm. Yes.
Alafu katoto kadogo, kasichana kadogo, ka 3 years kanaanza kushout nje, we ya anameremeta, ndege zinafanya kwa kelele kwa maua huko.
Mm. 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 Mm.
Anameremeta, amepakwa mafuta. Watu wanatoka nje.
Mm.
Mtoto anasema nini ameremeta? Kutoka wanakuta nyoka kubwa inapita mpaka maua inatingika.
Eh.
Inakaa kama imepakwa mafuta.
Sasa unajua unaongea na tuko nyuma mawe kutoka mbele ya maua.
Anaona kama imepakwa mafuta.
Eh.
Walipofuatilia wakakuta dada ambaye ndugu ameoa kwao nyumbani walikuwa na madhabahu ya manyoka.
Mm. Eh. Eh.
Sasa hata huyu mtoto hajui, lakini kwa sababu huyu ndugu alioa huko na amezaa huyu mtoto, amemzaa as part and parcel ya hiyo madhabahu.
Mm. Mm. Mm.
So huyu mtoto hata akiona nyoka, ile roho inatawala hapa.
Mm.
Mtoto akiona nyoka, sababu ya ile roho ya hiyo madhabahu, mtoto huyu anaona ni kitu chao.
Mm.
Watu wengine wanaona nyoka wanatoroka wakipiga nduru, yeye anaona nyoka anashangilia, inameremeta, imepakwa mafuta.
Na amesimama hapa.
Amesimama hapo. Hata watu wanakuja wanashika mikono, tafuteni miti tuue, tafuteni miti tuue. Na mtoto anasema hapana, msiue kiumbe ya Mungu.
Mm. Eh.
Kwa nini? Roho ya ile madhabahu imemwandama, ndio inatawala.
Yeah.
Kwa ya pili, tumesema you will be controlled by the spirit of that altar.
Eh. Yes. Yeah.
Kama ni ya madhabahu ya ndoa kuvunjika, yako itavunjika.
Yes. Kweli.
Hata kama umeolewa na bishop, itatoka.
Yeah.
Kama ni ya watu kukimbia nje, imeingia.
Tutaanza.
Kama ni ya wizi, imeingia.
Yeah. Mm.
Itakucontrol. Number 2, you will also spread the spirit to your spouse.
Eh.
Roho ya ile madhabahu utaiambukiza kwa mke wako ama mume wako, yule ambaye mumeoana naye.
Mm. Yes. Mm.
Maandiko inasema Wafalme wa Pili 9:22, Jezebeli akaanza kusambaza roho ya ukahaba kwa mume wake na watu wa Israeli.
Mm. Yeah. Mm.
Wakati unaoa mtu, umeoa pamoja na ile roho.
Mm. Mm.
Wakati anakusambazia, anakuwa ni kama dona.
Mm.
Pia wewe unakuwa nayo nyingi, you start donation.
Mm. Mm. Mm.
Unaanza kugawia watu wengine.
Mm.
Ndugu yangu, mtu aliyelala na kahaba hatalala na mwanamke mmoja peke yake.
Mm. Yeah.
Ukilala na kahaba leo, umefungua mlango.
Mm. Yeah.
Utalala na mwanamke yoyote utapata mbele zako. Kwa hivyo mtu akikuja kutoka kwa madhabahu ya ukahaba atakusambazia, na wewe pia utaanza kusambaza.
Yeah. Mm. Aha.
Ukikuja na mtu ukaoa mtu ametoka kwa madhabahu ya uchawi, akilala na wewe, roho ya uchawi itakuingia, utasambaza.
Mm. Eh.
Utasambazaje? Utaanza kujiconnect. Jambo lako likiharibika, unakimbia kwa waganga.
Mm.
Na utaanza kusambazaje?
Mm.
Unaona marafiki zako wakipata shida, unamchukua unamwambia kuna mahali nakupeleka.
Eh. Twende.
Kuna watu wako kanisani na kwa mkoba ako na irithi.
Mm. Mm. Eh.
Yes. Maana madhabahu yanayo control maisha yake.
Mm.
Hapa kanisani amekuja kufunika blue.
Mhm.
Lakini madhabahu yanayo control maisha yake yako kule, na kazi yake ni kusambaza.
Mhm.
Ndugu, kuna watu wako kwa kanisa na wanarecruit wengine.
Eh.
Anakuambia unajua hata tuko kanisani lakini unajua tunatafuta suluhisho.
Mm. Yeah.
Kuna mahali mimi nilienda, biashara yangu ndio inafanya vizuri.
Mm. Mhm.
Ukifurahi, ukitamani, ukitaka nitakupeleka.
Mm. Mm. Njoo twende.
Ni nini hiyo anafanya? Ana release roho ya hiyo madhabahu kwa watu wengine.
Mm. Mm.
Na kuambia unaweza oa mke ambaye amejihusisha na mambo ya uganga.
Mm.
Akikuja kwenu, hata siku moja utakuta mama yako ameenda kwa waganga.
Mm.
Maana ataambukiza roho, huambukizana.
Lakini pastor, sasa hapo ndio nataka kuuliza tu swali. We, your first wife ambaye alikuoa, wewe kuwa umemuoa, alikuwa mchawi, alikuambukiza uganga, lakini wewe kuenda kwa mganga no.
Yes. Yes. Ndugu yangu, nilikuambia wakati nilikuwa na yeye,
Eh. Eh. Mm.
jamaa mwingine mganga alikuja hapo nyumbani.
Jamaa mwingine mganga.
Kuja hapo nyumbani. Tena kuna mwingine alikuja akaletwa na mzee. Mzee akaniambia mpeleke pale kwa zizi la ng'ombe atengeneze. Nimehusika uganga ama bado? Sioni kama ni shida kwa sababu yule nilikuwa na yeye alikuwa na madhabahu hiyo. So hata wakileta mganga wanitume msindikize kwa barabara apande gari, unampeleka tu ujali. Unaona kama hakuna shida, maana tayari ile roho umeambukizwa. Unanielewa? Tayari ile roho umeambukizwa. Na watu wengi unakutana na wao wanakuambia kwa nini hauna kazi? Kuna mahali ukienda utapewa dawa utapata kazi. Yani already ni indicator kwamba you are a part and parcel ya mambo ya uganga. Kwa maana hiyo roho inaishi ndani yako. Wale watu unakutana wao hawakwambii kuna mahali unaweza ombewa, hawakwambii kuna mahali unaweza fanya bidii. Wanakuambia kuna mahali ukienda unaweza pata njia, Unaweza pata msaada kupitia dawa.
Msaada.
Na ndio maana utakuta watu wako kanisani na wako na irizi. Amefunga irizi, ako na kitu kwa kibeti. Kuna kakitu anachomanga kwa hiyo biashara yake ndio afungue asubuhi. Na yeye kwa kanisa anasema nimeona Bwana mwaka huu. Kumbe ni madhabahu fulani, aliolewa kwa mtu ambaye ni wa madhabahu ya uganga. Na yeye alipokuja akaanza kujiuliza, mbona watu wengine biashara inaendelea na yangu haiendelei?
Yes.
Kuna kitu wanafanyanga. So ile madhabahu ikakuingia. So unajikuta unaanza kusambaza hiyo roho ya ile madhabahu.
Yes.
Jambo la tatu litafanyika. You automatically become a witch.
Okay.
Unajikuta umekuwa tu mganga bila kujua. Wakati unasikia maandiko inasema Genesis Mwanzo 31 verse 19 hapo. Jacob alienda kwa Laban akafanya kazi huko, akaoa Rachel, akaoa Lea.
Yes.
Kumbe bwana Laban yule mjomba yake, kumbe alikuwa na madhabahu ya miungu na yeye hajui. Kama Laban mjomba ako na madhabahu ya miungu, inamaanisha mama ya Jacob ambaye amezaa Jacob, ambaye ni dada ya Laban, pia alitoka kwa kina Laban huko kwa miungu.
Yes.
Wakati Jacob amezaliwa kwao, ameenda kwa kina mama yake. Kule mama alitoka kwa miungu huko.
Yes.
Alipofika huko, alipooa Rachel, siku walitoka wanaenda wanarudi nyumbani.
Yes.
Ni nini ilifanyika? Rachel aliiba miungu ya baba yake. Waende wakafanya uganga mbele na Jacob.
Yaani miungu ya kumruhusu aende bila.
Hawezi enda bila.
Tukujie.
Ukioa bibi, ukiolewa na bwana, ile roho ya miungu ile ya uchawi haitamwacha.
Ama miungu yote ya kwao.
Miungu ya kwao hata aienda Amerika, ataenda nayo.
Tukujie, tukujie.
Ataenda. Rachel akaenda nayo. Na hata aambii bwana yake. Mzee wakipotoka, Labani akaenda kuangalia mahali miungu yake inakuanga, akakuta hakuna. Akachukua farasi mbio, akawafuata. Kufika jiani akaanza kusearch kwa mifuko yao yote. Rachel akajua mzee atanyang'anya hii miungu, ataipata. Rachel akaichukua kwa kanyungu, akaweka chini ya nguo akakakalia. Mzee alipomfikia kumsearch, akamwambia search vikapu vyangu, lakini niko kwa siku za mwezi. Sheria inasema usinifunue nguo. Kumbe ametumia hiyo ukora, uongo, ili madhabahu ile na uchawi yake aendelee nayo.
So ni madhabahu hata inaongea sasa, sio yeye.
Ni madhabahu. Na kwanza usikie. Si ametumia uongo. Na ujue hiyo madhabahu ya uongo amepewa na nani? Amepewa madhabahu ya uongo na bwana yake. Jacob alikuwa muongo tangu kwa baba yake. Amedanganya danganya, baraka zote amepata mpaka huko kwa mjomba. Amefanya ukora ukora tu hivi, trickster, mpaka ametajirika. Sasa walipolala na Rachel, madhabahu ya uongo ikaingia ndani ya Rachel.
Yeah.
Sasa madhabahu ya uongo imeingia, imekutana na madhabahu ya uchawi.
Ziko pamoja.
Yeye amebeba madhabahu ya uchawi na uongo.
Uongo.
Anadanganya baba na chini amekelea madhabahu ya uchawi. Kwa lugha nyingine, tayari ile uchawi ya baba yake imehamia kwa Jacob. Jacob atajikuta kwa uchawi automatically.
So miungu imesema acha twende na huyu.
Ndio wewe umesema, Ndio wewe umesema ati mtu alikuambia walienda wakapewa zawadi wakabeba. Ukioa mtu wa madhabahu fulani, automatically kama ni mchawi utakuwa mchawi.
Kama ni muongo, Kama ni wezi,
Kama ni muongo utakuwa muongo. Kama ni mwizi utakuwa mwizi.
Kwa ni maskini,
Kama ni maskini, ile umaskini ita operate kwako, ndio ita operate kweli.
Ndio itaoperate kweli. Wa.
Kama ni mtu wa kutokaa kwa ndoa, hiyo ndio ita operate, itakufuata na ita operate maisha yako. Kwa hivyo ndoa sio sura, ndoa sio figa, ndoa sio handsomeness, ndoa ni roho.
Yeah. Yes. Yeah.
Yule mtu ulimuoa na ako na roho gani?
Yeah.
Ako na madhabahu gani?
Yani, yeah.
Maana ile madhabahu alionayo, kile kilicho kwa hiyo madhabahu, ndugu yangu, ndicho utakachofanya.
Yeah.
Kwa hivyo akiwa ni mchawi, you automatically become mchawi. Akiwa ni kahaba, you automatically become kahaba.
Yeah.
Akiwa ni mwizi, you automatically become ket. Huna pesa ya kutosha.
Yeah.
Stima ikipotea hivi kidogo ndio generator ikuje.
Napita nayo.
Ulikuwa umesimama kwa biskuti, biskuti ya kawaida. Umeweka kwa koti.
Oi. Umeweka kwa koti.
Umeweka kwa koti. Na ni kwa nini? Ulioa mtu wa madhabahu ya wizi. Kwa hivyo alipokuja, you automatically became a thief. Ngoja hapa. Unaoa msichana mrembo na aendage kanisani. Na wewe ni mtu wa kanisa kabisa. Wakati unamlete, mnaendelea tu kwenda kanisa, lakini unaendanga ukififia pole pole. Pole pole, automatically unatoka. Kwa nini? Kama ulimuoa mtu goigoi, madhabahu ya ugoigoi itakucontrol na wewe mwenyewe utakuwa goigoi. That one is automatic. Another thing,
Yes.
another point, number 4. You will live a life full of struggles. Ukioa mtu aliyetoka kwa madhabahu fulani ambayo ni negative na madhabahu ya Mungu, madhabahu yale especially ujue madhabahu ya uchawi inakuanga in life ili kufrustrate, ndio utegemee uchawi. Ndio manake mtu anaenda kwa mganga, haendangi mara moja na anakaa hivyo. Akienda inakuanga ni mlango. Mambo yake inaharibikanga kila wakati. Akifanya nini?
Akienda.
Oh, hiki kimeharibika, ameenda. Mtoto wangu amewacha shule, anaenda. Mke wangu ananisumbua, anaenda. Inakuanga ni kitu umefunguliwa mlango ya kukupatia routine.
Routine. Ni kwa routine.
Na hayo madhabahu ya uchawi inakujaga kufrustrate life yako so that you keep depending on it. Madhabahu ya Mungu inakujaga kufungulia mlango so that you keep depending on it. Every altar act as a dependent of your life.
Yeah.
Kila wakati utakuwa unategemea hiyo madhabahu.
Yeah.
So mtu yeyote aliyeoa mwanamke ama ameolewa na mwanaume ambaye ametoka kwa madhabahu fulani negative ya uchawi, ya uganga, ya ushirikina, mwishowe ataishi frustrated life, ataishi maisha ya struggling.
Yes. Yeah.
Na mimi nataka kuuliza wale watu wanatutazama, nitajie mganga mmoja ambaye amefaulu.
Yeah.
One ambaye amefaulu.
Huyu wa Kangundo Road.
Hakuna.
Huyu wa Kangundo Road.
Hakuna. Ukiona mtu amefaulu na anajifanya yeye ni mganga, si mganga.
Eh.
Ni conman.
Kuna huyu wa Kangundo Road, huyu mama.
Ni conman.
Eh.
Mganga wa kweli anakuanga na kiti ya miguu tatu. Amechafuka kule ushago na kabendera kwa boma.
Lakini siku hizi wamekuwa werevu mpaka wanaishi maisha mazuri, imenawiri.
Ule si mganga, wale ni watu wanatumia vitu fulani na kupora watu. Anakuambia fanya hivi nitakufanyia hivi, fanya hivi nitakufanyia hivi. Na pia wale wanainuka ni wale pia wameamua kuishi maisha mafupi. Ameamua kujiuza kwa shetani, devil worshipper wa kawaida, ili abadilishe maisha yake.
Yes. Yes.
So what am I saying? Ndugu yangu, mganga angekuwa wa kweli wa biashara, wa biashara ule wa kweli. Na wewe ulisikiza hii. Unaona kibao imeandikwa, napeana dawa ya biashara, dawa ya mapenzi, dawa ya kuongeza nguvu. Wacha tukwame hapa kwa dawa ya mapenzi na dawa ya biashara. Mganga angekuwa na dawa ya mapenzi, angeoa mtoto wa president. Yeye angekunywa hiyo dawa peke yake kwanza.
Ai.
Mtoto wa president ampende,
Sasa atapatana.
ama yule mwanamke tajiri ampende.
Eh.
Si ni dawa?
Lakini mganga ajigangi.
Si ako na dawa? Dawa zinaponyesha kila kitu. Hata daktari akiuza Panadol, yeye akiumwa na kichwa pia anaimeza. Mbona yeye asimeze hiyo dawa? Haya. Ako na dawa ya biashara.
Ah, eh.
Wewe unaweza kuwa na dawa ya biashara uuze.
Eh?
Dawa ya biashara unaweza uzia mtu. Angekunywa hiyo dawa yeye mwenyewe.
Ama angetumia kupata pesa.
Na supermarket zote Kenya zingekuwa zake. Dawa ya biashara.
Wacha tu.
Angekuwa na dawa ya biashara, angeandika kibao kutangaza biashara yake. Angekunywa dawa, sisi wenyewe tunamtafuta.
By the way.
Umenishika?
Nimekushika.
So kile nataka nikuambie, madhabahu ya uganga inakuwa tu ya kufrustrate mtu. Unakuta mtu ni mganga na anaishi frustrated life.
Yeah.
Anaishi maisha ya shida.
Yeah.
So wakati ambapo mtu anakulete umeoa kutoka kwa madhabahu ya uganga ama madhabahu ya ushirikina ama madhabahu ya ukahaba, unajua ukahaba ni gharama. Maana kila wakati utaenda kufanya ukahaba, unalipa yule mwanamke, unalipa mahali mnafanyia hiyo dhambi. So ile pesa ungepeleka kwako mjenge, inaishia huko. Madhabahu ya ushirikina, madhabahu ya ulevi, unakuta unapata mshahara 100,000, lakini yote inaliwa na pombe. Kwa hivyo madhabahu yale inakuja kwa maisha yako kukufrustrate.
Yeah.
Niko na wadada alinitolea ushuhuda, alikuwa mcha Mungu wa kweli, lakini aliolewa na jamaa aliye na madhabahu ya ulevi. Mpaka huyo jamaa alikuwa anampigia simu anamwambia, babe, enda kwa ile kilabu pale tukutane, itisha soda. Hivyo hivyo itisha soda. Siku nyingine itisha juice, siku nyingine kunywa hizi za pombe za sukari sukari kidogo kidogo. Sasa yule dada saa hii ni expert, anaendanga peke yake.
Hey.
Hata kama bwana yuko anamwambia leo nimeboeka nyumbani na mzee ako Uganda huko, nitumie kitu niende kuchapa tatu. Anamtumia, anaenda kwa baa na dazi huko kiajabu, amelewa. Ni nini imefanyika? Alipoolewa kwa madhabahu yale, maisha yake imetoka furaha, ameingia struggling. Ile pesa angenunulia watoto uniform imekuwa ya kukunywa, ama chakula imekuwa ya kukunywa.
Ama chakula.
Every time you marry somebody, jua kwamba si yeye umeoa, umeoa nguvu na roho ya ile madhabahu. Kama ni madhabahu mabaya, my friend, you will struggle in life. Mtu ananiambia, Apostle, mimi nilikuwa naendelea vizuri, kazi yangu, biashara yangu, nilipoolewa, nilipooa, maisha yangu imekuwa na struggle. Yes, kwa sababu madhabahu ya mtu ulioana na yeye, roho yake imekuingia, now you can struggle.
Wow.
Ya tano, you are controlled by evil altars, kama remote. Unakontroliwa kama remote.
Ta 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 ta.
Altars zinakuanga ni kama remote ya TV. Ndio unaona Romans 15:7 7 15 pale inasema kwamba yale nitakayo kufanya siyafanyi, bali yale ninayoyachukia ndio ninayojikuta ninayafanya.
Fanya. Yeah.
Kumaanisha kuna kitu kinakucontrol. Ukitaka kwenda huku kinakurudisha huku. So madhabahu haya inaanza kucontrol maisha yako.
Yeah.
Unang'ang'ana leo, unasema kabisa kuanzia leo sitaiba kitu ya mtu. My brother, unajikuta umeiba. Unasema leo sitafanya jambo hili, unajikuta ndio umelifanya.
Yeah.
Unasema kuanzia leo nimekataa, nitakaa tu na bwana yangu. Ukimaliza kuomba hiyo maombi, unapigiwa simu na mwanaume mwingine mlikutana naye kwa klabu. Anakuambia nilikuwa na 5,000 hapo, nilikuwa nataka tukutane tujivinjari kidogo. Umeenda. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati umeolewa na mtu wa madhabahu mabaya, the remote ya ile madhabahu inaanza kucontrol life yako.
Yeah.
Unakuta kuna mtu anasema, Apostle, maisha yangu haiendi vile mimi huwa ninataka. Aha. Kuna mtu hajaolewa lakini ana struggle.
Yeah.
Ni kwa nini? Mimi nataka kumwambia aliolewa na akadivorce.
Aha.
Kuna mtu walilala na yeye, kuna mtu alikuwa na mahusiano ya mwili na wakawachana, maana walikuja pamoja wakawa mwili mmoja. Ile madhabahu ya mtu iliyoingia ndani yako, mikosi ikaanza. Unaenda kazini, unataka kazi iende vizuri, inaenda vibaya. Unaenda kazini, unataka ufaulu, unachukiwa. Unapata mlango wa kubarikiwa, badala ya baraka unapata shida. Unapata pesa, badala ya zikusaidie, magonjwa inakuja. Ni kwa sababu remote ya ile madhabahu ya yule mtu mlilala na yeye ina control maisha yako. Wacha nikwambie KG, kwa maisha 90% ya problems ambazo tunapitia zililetwa as a result of sexual covenant.
Wow.
Mtu ulilala na mtu ambaye ana struggle kwa maisha, akakuachia roho ya struggling. Ulilala na mtu ambaye akifanya kitu, akifanya kazi, akifanya biashara hana faida. Wewe unaweza fanya hata kwa benki na ulilala na huyo mtu na ulipangwe mshahara.
Unafanya benki, una handle millions za watu. Wanasema apostle, mimi nafanya kwa benki mahali kuna pesa, mimi silipangwi.
Yes.
Nikiuliza manager ananiambia kuna problem kidogo na system yako ya kulipwa.
Ish, unashindwa kwa nao wengine.
Niko na miezi 6, kwani hao wengine mko kwa kampuni moja, watu wote wanalipwa. In fact you are the best. Wewe wakikulipa wanakulipa 3,000, 5,000, 2,000. Usifanye kitu. Kwa nini? Madhabahu yale yana control maisha yako, ni remote. Yani ustruggle ili uzidi kukaa kwa hiyo madhabahu, maana usipo struggle utaiondokea. My friends, as we finish, unapooa si sura, si figure, si handsomeness, si tallness unaoa, ni roho fulani na madhabahu ya huyo mtu ambayo unaoa.
Yeah.
Be very careful with what we call marriage. Also be very careful with what we call sexual relationships. Unapolala na mtu tayari umeolewa.
Yes.
Naongea na mtu kumwambia kwamba umelala na watu 10, umeolewa ndoa 10, ukidivorce.
Yeah.
Already kwa alama ya maisha yako umedivorce mara 10. Kwa hivyo tayari madhabahu ya divorce imejengeka ndani yako.
Yeah.
Kwa hivyo mtu yeyote atakuja kuolewa kwako, roho ya divorce itamuingia, atakuvuruga tu. Mke wangu alianza tu visirani from nowhere na ataondoka. Kwa nini? Madhabahu yale, roho ya hiyo madhabahu itatawala.
Yes.
Utaishi frustrated life, kumaanisha watoto mtazaa watakuwa frustrated. Wanaenda shuleni wanakosa kufaulu. Maana madhabahu ile, hakuna madhabahu mabaya inataka watu werevu. Madhabahu yote inakujanga mabaya kucontrol akili, mawazo. Umezaa watoto wametoka chini, wakifika hapa juu walikuwa wanasoma vizuri, baadaye akili imewatoka ya masomo. Ni kwa nini? Ile madhabahu imeinuka, imesema kwetu hakutakikani watu kusoma. Kwa hivyo wale watoto wanaanza already kufrustrate maisha yako. Ni kwa sababu remote control ya ile madhabahu ina control maisha yako. Kwa hivyo wapendwa, kabla uolewe, deal with your past.
Yes.
Angalia ulikuwa na mahusiano na akina nani. Angalia kwa huyu mtu unaolewa kwake, kwao kuna nini.
Yeah.
Kwanza mdili na hiyo, ili mkikutana ikutane ni wewe, nitumie mfano, ni wewe Mary na ni wewe Peter, mmepatana.
Yes.
Minus all those evil altars, muwe mmezivunja, mmezitoa madhabahu ile ya uchawi, madhabahu ya ushirikina, madhabahu ya ukahaba, madhabahu ya wizi, madhabahu ya uongo, imekatika.
Yes.
Itakapokatika na uje uanze kuendelea, nao utafanikiwa. Kuna mtu ameolewa, alioa mtu, alikuwa anaendelea vizuri sana na biashara na maisha yake, walikuwa na gari, walikuwa na nini, lakini alipolala na huyu mtu, from that day frustration began.
Yes. Yeah.
Magari zimefungwa, biashara zimefungwa, ile shule ulikuwa nayo iliporomoka.
Yeah.
Kwa nini? Madhabahu yale ya giza ina frustrate maisha yako. When you marry somebody from a negative altar, atakuja na hiyo madhabahu ita frustrate life yako. Pengine yeye hana, lakini alilala na mtu ambaye ni wa hiyo madhabahu. Alipokuja mkalala na yeye, you became part of that altar and now you are living a frustrated life. Ninataka nikuombee ili kwamba kutoka siku ya leo, work on your life.
Yes.
Paul says, I work out my salvation with tremble and fear. Kwa kutetemeka na kuogopa. Unapojiingiza kwa wokovu, wapendwa, sio wokovu peke yake. Kuna vitu lazima udili navyo ili kule mbele unapokwenda Mungu atakubariki. Ndoa yako na kuombea, umejua mahali siri mbaya ilitokea. Pengine ni wewe, kwa listi yako dada, kuna watu 15. Wale watu 15 ni madhabahu. Listi yako ndugu, uko na watu 40. Wale watu 40 kuna wengine ni wamejichanganya na usharati, ushirikina na mambo mengi. Ndio manake you are living a struggling life.
Yes.
I want to tell you there is a way out. Prayer is power. Unaweza omba, unaweza amini Mungu na tuombe uvunje hii vitu. Kutoka pale your life will never be the same again.
Wow.
Hivyo ndio mambo itakuwa keji.
Ombea watu, mwisho utapeana nambari ya simu.
Basi nataka nikuombee. Na ninapokuombea, kwanza nikuambia wale ambao mnaanza kutazama ama unamalizia, ninaitwa Apostle Ben Liyove.
Yes.
Niko nahubiri kanisa la PAG pale Dandora hapa Nairobi.
Mungu ametubariki, tunaendelea vizuri, na ndio maanake nimekuja nikusaidie pia, mwana wewe wa Mungu, uinuke, utoke kwa frustration, uishi maisha ya kupendeza. Huko duniani Mungu hakutulete tuteseke, tuliumbwa kwa mfano wake, lakini mpango wa shetani na hizi madhabahu tunaoa ndani na kufatana na watu zinatufrustrate, but there is God of a second chance, anaweza kufungulia mlango.
Yes.
Kwa hivyo nataka uchukue namba yangu ya simu, unaweza ongea na mimi, unaweza nipigia, unaweza tuma message hata kwa WhatsApp na Mungu atakubariki.
Yes.
0711 93 20 38.
Yes.
0711 93 20 38.
Yes. Yes.
Nataka nikuombee wakati unapojipanga, hata kuomba pamoja kwa ajili ya Mungu kukusaidia.
Yes.
Baba, tena katika jina la Yesu, hawa ni watoto wako, nimewasaidia kwa ufunuo ulionipatia, wamefunguka akili, wengine wamegundua na wameona mahali ndoa zao na maisha ya frustration ilianzia. Baba, wasaidie, uwavunjie ile madhabahu, uwavunjie ile ushirikina, uwavunjie ile laana, ili kwamba Bwana maisha yao ya ndoa iwe safi.
Yes.
Wengine wako na watoto, ndoa zao zilivunjika ndio, lakini Baba, ile madhabahu tunaomba isirudi ikavamia watoto, ili waishi pia maisha mabaya.
Oh, yes.
Ninatangaza kupitia mtandao huu ya kwamba Bwana unawafungua na wanaona kibali na nehema zako.
Yes.
Kwa pendo la Kristo tumeomba na pia tumeshukuru. Amen.
Amen. Amen. Guys, thank you so much for always tuning in. Also, Pastor, thank you kwa kukuja.
Asante.
God akubless tu sana.
Amen.
Kama uko pale nje, by the way, pastor wetu hana gari, anatumianga taxi na anatumia bodaboda. Unaweza amua acha umlipie taxi the whole week, si ndio? Ama umwambie pastor, ndio hii gari hapa, endanga nayo huduma, ukazidi kufanya kazi ya Mungu. Tutashukuru sana. So thank you for watching. I love you so much. Let's meet in the next video, interview ama story. Niteza sana. Bye bye. See you. Ama pastor unasemaje? Ama uko na gari yako?
Nangojea Mungu.
Unangojea Mungu.
Nangojea Mungu.
Inakuja.
Asante.
Let's meet in the next video, interview ama story. Niteza sana. Bye bye. See you. We love you.